Okay, madam.
Hebu nitolee uchizi wako bwana.
Ladies and gentlemen, we introduce to you the Dumb Revenge, well known as Kisasi Bubu.
Basi twende geto, chumbani wawili ukipika madikodiko.
Mapenzi matamu, tena mapenzi machungu.
Ripoti ya polisi inasemaje?
Zarish amefariki.
Get out of my way.
Which is Papillon? I'm nigga. Hey, usikae hapo.
Zarish naye atapitia maumivu yale yale kama niliyopitia mimi.
Hivi unausikia kabisa ujinga wako unaozungumza?
Mimi nachagua jela na wewe nakuchagulia mochwari. Oh shit, man.
Me what guy can say to ya, please don't miss this.
Lakini leo nimepata muda wa kubaki nyumbani hapa, nimeona nije tuongee, maana toka umekuja hapa nyumbani kwetu hatujai kukaa kama hivi kuongea. Alafu pia unasema unatokea wapi vile?
Mimi natoka Usukuma ndani ndani. Huko ndani ndani kabisa Kahama huko.
Usijali. Alafu pia unaonekana ni kaka fulani hivi mpole, mstaarabu, unajiheshimu. Hata hivyo pia wewe ni mtanashati. Alafu sorry lakini toka umekuja, yani nakuona na nguo hizi hizi tu, ukibadilisha ni moja. Vipi, una shida gani?
Toka nimetoka mkoa, nimetoka na nguo zangu pia tatu tu. Kwa hiyo kila baada ya wiki nabadilisha pia moja moja.
Okay. Alafu vipi kuhusu nywele zako?
Hii ni style yangu naopenda, lakini kuna style nyingine nimekuja kuona huku mjini kama ya yule bosi wangu yule, amenyoa huku, kanyoa na huku katikati zikabaki nyingi zimesimama hivi. Sasa kwangu hizi mimi hazina nani.
Unamaanisha Tony?
Yule bosi wangu.
Sawa, usijali. Hata hivyo kwa kuwa uko hapa, labda nikupromise tu kitu. Kuanzia leo hii nataka nibadilishe muonekano wako.
Nitashukuru bosi, lakini bosi, hapo kwenye kupromise sijaelewa, maana unaongea Kiingereza kingi kama ule bosi wangu. Bosi wangu anaongea Kiingereza kingi, maneno ya Kiswahili machache. Sasa hapo sijaelewa kupromise ina maana gani?
Mpishi ni mshenzi huyu. Mimi mbona chakula kitamu hivi? Sijui atakuwa Zarish huyu.
Au Bushmeni. Toto limefundwa hili.
Ah, usijali. Kwa kuwa uko hapa, kila kitu utaelewa mdogo mdogo, sawa? Aya, si ulikuwa uko na kazi, sijui kuja nikuache uendelee.
Sawa, nilikuwa narekebisha mashine hapo ili nikatekate nyasi huko, maana zimezidi kuwa nyingi, kusije ukawa kuna nyoka. Ngoja niendelee kupasafisha.
Ah, poa, baadaye.
Ah, safi.
Okay.
Bye bosi. Bushi. Bushi.
Hey, mapenzi ni mdudu, mdudu king'ata tu lazima utulie, hata ukipata mwingine, hata kama damu nyingine, hata utoki nang'ang'ania mdudu mdudu mapenzi.
Hey, maua mengine yako wapi? Maana naliona tu ua moja, hali ya kuwa macho yangu yashazoea kutazama bustani nzima. Yeah. Nini kinakufurahisha badala unijibu?
Jamani, mimi si niko hapa au? Aya bana. Zarish alitoka na sijui ameelekea wapi, ila Kidola iko nje.
Okay.
Mbona hivyo mpenzi?
Ah, jui inaniwia vigumu sana madam, na isitoshe naogopa wewe ni bosi wangu.
Unajua mimi sipendi hivyo, please.
Samahani.
You don't need. Bushiri, by the way, I love you. Na nimefurahi sana kuwa na wewe leo na kwa usiku ule. Basi uendelea tu, alafu nitakuita baadaye ili tutoke, sawa?
I have something special for you, babe.
Yani akitoka tu pale madam, huyu dogo nitampiga kipigo cha mbwa koko, au sijui nitafute kipisi cha nondo, maana jitu lenyewe limeenda hewani fulani hivi. Maana mijitu kama hii inayotokea Gambwinde huko inakuwaga mijitu fulani hivi ambayo ina maroho ya paka shume. Ila ngoja, siwezi kumshindwa, lazima nimwonyeshe show ya kibabe leo. Subiri.
Maneno ya mwisho madam kasema kwa Kizungu. Sijui anamaanisha atakuja. Potelea pote. Ngoja nisubiri.
Nifuate. Hey, my man. Nimekuona ulivyokuwa unajaribu kujifukiza joto lisilounguza.
Hapana bosi.
Hapana nini? Unadhani sijakuona?
Nisamee bosi.
Sikiliza bwana mdogo. Kuna sehemu mbili tunatakiwa tuzichague. Mimi nachagua jela na wewe nakuchagulia mochwari. Hapo vipi, umepapenda eh?
Hapana bosi.
Au unataka nikufukuze kazi? Asema kama unataka nikufukuze kazi sema. Kama umeshindwa kufanya kazi bila tamaa tamaa za ajabu sema. Sepa. Sepa. Toka.
Moyo wangu panado, unaniponya nikiugua. Moyo wangu panado, kwako sina mashaka. Moyo wangu kipotabo, unaniponya kila saa. Moyo wangu panado, kwako sina mashaka.
Usiku mmoja tu tayari nishaukalili mwili wake. Ama kweli amenishika.
Basi twende geto, chumbani wawili ukipika madikodiko.
Naitikali totoro tusake watoto kama changamoto tushazipaga kisogo. Jishaue nami nijishaue, ni kwa penzi lako mama nijishaue mama, jishaue nami nijishaue, ni kwa penzi lako mama nijibedue mama.
Moyo wangu panado, unaniponya nikiugua. Moyo wangu panado.
Yaani leo nitawafungaje?
Unajiweza?
Wewe vipi mwenzetu? Mbona chungulie kata za mwenzio?
Ah, Kidola, kodi za mchezo hizi, si amezubaa, acha kimlambe.
Tucheze. Nilianza kumpa karata acheze. Mama kurudisha mchezo ndugu yangu.
Hiyo. Na jamani, taratibu, maana naona nakuja kwa speed. Hiyo hapo. Hey, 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 hey. Usikae hapo. Njoo ukae huko.
We vipi?
Madam Keisha cheza. Madam Keisha cheza. Ah, bro. Usikombe. Sio magimbi hayo. Kula taratibu. Oa, mimi na taratibu. Sio maji ya kunywa hayo. Hiyo ni wine. Ndio hapo. Hizo hapo. 5.
Yaani uzaisha ananitafuta ubaya. Siwezi jali undugu wetu kwa hili. Walai tena.
Madam Kidola, cheza bwana. Usitaki kututoa kwenye mudi ya mchezo.
Chezeni, mnasubiri nini?
Hiyo hapo. Kunywa tano, kunywa tano hapo.
Yaani nikimwonyesha Bushiri huu ujumbe anaweza kutia amri. Ni bora niufute ili asiuone kabisa.
Madam, mbona uchezi? Unatutoa kwenye mudi bwana. Hey. Nenda kacheki getini huko basi. Au unataka mpaka uambiwe? Ujue wajibu wako au sio? Chap chap basi. Ah. My man. Hey. Changamka basi. Lugha lugha huo uache huko. Taratibu mlango huo.
Mlivyomaliza kucheza hata sijaelewa. Naomba tucheze tena.
Kinachokufanya usielewe ni kitu gani?
Mbona mchezi jamani? Vipi? Wewe cheza.
Za kichwa.
Kula mbili hapo za fasta fasta.
Kwani nyinyi mbona mnacheza wenyewe vipi?
Si Tony aliniachia mimi au?
Toa karata yako dada.
Mimi. Cheza uniachie.
Wewe vipi?
Hiyo hapo.
Gusa zile mbili.
Dada. Sawa. Chezeni, simlambisha nyinyi.
Tony maliza.
Oh Tony, oh Tony, sijui nini, ngoja niwaonyeshe kazi. Shughuli mnayo leo.
Jamani. Ngoja kwanza niwabadilishie mchezo nyinyi.
Mimi mabando siyapendi bwana.
Nini? Wewe cheza.
Nitaacha.
Kama una lamba. Yaani kama una lamba.
Wapi? Twende hapo jembe. Hiyo hapo.
Alafu ngoja kwanza. Hivi unajua toka Bushiri atoke nje ni kitambo sana.
Ushaanza.
Na hajarudi mpaka sasa hivi na sisikii geti likifunguliwa. Hebu nipishe nikamwangalia.
Acha. Hey. Nilijua tu. Hebu ngoja nikamcheki.
Bushiri! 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 Bushiri!
Madam. Madam.
Bushiri! Bushiri!
Madam. Mbona unajipa mawazo ya bure? Kwani mtu mwenyewe ana umuhimu gani sana kwetu?
Kelele wewe. Kaisha. Bushiri wangu jamani.
Lakini madam, inawezekana mtu mwenyewe ndo kaacha kazi kaondoka, kwa hiyo wala usijichoshe kulia sana. Mtu mwenyewe kwanza alikuwa ni muonekano wake kama jambazi jambazi fulani, lakini twende bwana kupumzika.
Hebu niache wewe.
Kesho twende tukaendelee na mchezo. Ila madam, utakapochoka kumuita uniite nikusaidie basi, eh? Bushiri!
Ina maana Zarishi ndio aliyehusika kwenye kifo cha mpenzi wako?
Sitaki kuamini hilo. Ila ninachoamini mimi, Zarish naye atapitia maumivu yale yale kama niliyopitia mimi.
Ina maana unataka kumuua Karama?
Sina maana hiyo. Ila ninachotaka mimi, Karama asiwe karibu na Zarish.
Kisasi, kisasi bubu, kisasi, kisasi bubu, kisasi, oi, kisasi bubu, kisasi, kimebeba me.
Mzee vipi? Umeniita lakini naona uko kimya. Sielewi una maana gani?
Je, nakosa pa kuanzia. Nimekuwa misili ya kuku aliyomwagiwa maji kipindi cha mvua.
Una maana gani kuniambia hivyo?
Maisha yangu yameingia doa, na sijui doa hili nitalifuta kwa mfumo gani.
Najua bado sikuelewi, unazunguka sana, yani unazunguka sana mzee wangu.
Kama nilivyokuambia Je, sijui wapi nianzie. Ila usiku wa jana umeharibu kila kitu. Unatambua wazi, siku ya jana nilitoka na yule mwanamke.
Mwanamke gani hasa ambao wewe unamzungumzia?
Ni mwanamke gani mwingine ambaye nitakayemzungumzia zaidi ya Zarishi? Unatambua wazi siku ya jana mimi nimetoka na Zarishi pale nyumbani. Sasa unaponiuliza mwanamke gani mwingine, je, huwezi amini, siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwangu. Nilienjoy na alijua kunifurahisha. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, Zarishi aliingia kwenye maji akawa anaogelea. Kwa bahati mbaya niliona mikono yake kitapatapa, misili ya mtu anahitaji msaada. Je, nimepambana kadri ya uwezo wangu wote, sikuweza kumsaidia.
Hivi unausikia kabisa ujinga wako unaozungumza? Na kuuliza, unausikia ujinga wako unaozungumza? Unajua wewe mwanangu, ungekuwa msanii, ungekuwa msanii mzuri sana. Kwa sababu mimi ninachokiamini, wewe umeniita hapa ili uweze kunitambia kile ambacho kimetokea hiyo siku ya jana. Unipe sherehe mlizosherehekea huo usiku wa jana, jinsi mlivyoenjoy hilo penzi lenu nono kama paja.
Je, unadhani mimi nipo katika maigizo? Mimi nazungumzia utu wa mtu.
Namzungumzia Zalishi je. Zalishi amefariki. Hatupo naye. Mimi nipo katika maigizo. Sijui nifanye nini. Nahofia maisha yangu. Maana polisi wakija, wakihitaji shahidi, nitakamatwa kama mtuhumiwa namba 1. Na mimi sihitaji kufungwa je. Sihitaji. Nahitaji kuondoka katika hii nchi.
Unachokisema unakimaanisha Karama, au ndo vile niliposema unaniigizia?
Asiwe sipo katika matani. Nahitaji msaada.
Unajua fika nini kilitokea ile siku ya mwisho, na unaelewa fika jinsi ambavyo nilikuwa nampenda sana Zalishi. Kwa hiyo hili limeniumiza pia, lakini hapa tunaongea kama wanaume. Yaani mimi naamua kuiua hii kiume. Tulia mwanangu. Najua hatuwezi kuamua chochote tukiwa tuko katika hali hii na mahali hapa. Kwa hiyo tutulize akili. Najua tunaweza tukaamua maamuzi ambayo yatakuwa yako ya usahihi zaidi.
Unadhani mimi nitafanyaje?
Ndio maana nikasema hakuna haja ya kuweza kupanga mipango ama kusolve hili tatizo tukiwa tuko mahali hapa na wakati huu tuko kwenye hali hii. Hebu relax.
Okay.
Alikoshika shikiki tena, kwenye moyo vidonda vidonda, maumivu lini yatapona? Kwenye moyo anazidi konda mifupa.
Nakuja. Nipo zangu maskani nimechill man. Oh. Wow. This is Papillon. I'm nigga.
Get out of my way.
Wewe ni nani?
I said get out of my way.
Okay. Who's this guy?
Hauwezi kujibu. Okay.
I said open the door! I said open up the door!
Hey, wait man, wait, wait, wait. Yeah.
Tony, what is going on?
Ni mtu fulani hivi. Yaani kifupi haeleweki. Wis, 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 wis nyingi sana. Kama vile ukimwangalia, yeah, mtoto fulani hivi. Naweza kusema ni Marekani, sio Marekani.
Okay, enough. Open the gate.
Simuelewi, ni mtu fulani hivi. Sister Joy. Yeah. Twende kamwone.
Okay.
Njoo muone, sijui ni nani. Yeah.
Oh. Wow. Karibu mwe. Karibu.
Oh shit, man. Madam, napigwa kikumbo na wewe upo. Au hajui kwamba mimi ndo faza house, mimi ndo faza mjengo, yeah. Okay, madam. Mtoto fulani hivi. Mtoto fulani hivi lemaumbika, figa namba 8. Inanichanganya. Oh. Yeah, okay, madam. I'm here. Yeah, okay. That's it.
Ripoti ya polisi inasemaje?
Okay.
Ripoti ya uchunguzi iko wapi?
Oh. Hii hapa pia.
Okay. Leave everything to me. I know how to handle it, okay? By the way, Kesha yuko wapi?
Si unamjua mdogo wako tena kwa kuzurura. Kashatoka toka asubuhi.
Okay. Sawa.
Wewe tena. Kila unachokiona kwenye macho yako kinafaa.
Ah, madam, ushaanza na wewe. Nishaanza kukuona kuna kawivu fulani vikanaanza kukutembelea. Au kwa sababu ni toto fulani hivi ambalo oh my God. Toto fulani hivi figa namba 8. Oh yeah. Ah, ukiangalia kuna by the way nyingi. Sijui nini bwana. Ah, jamani. Yeah, I don't know. Niache bwana.
Endelea. Na siku ukijua mtu unayedili naye, shauri yako.
Misemo ya kujigamba leo acha jigambe, sifa zende kwa Maulana aloniweka kifua mbele. Sifa zende kwa baby mama ananipenda nampenda sana, nimetoka naye chini sana mpaka juu ameniganda. Basi jishaue nami nijishaue, ni kwa penzi lako mama nijishaue mama, jishaue nami nijishaue, ni kwa penzi lako mama nijibetue mama eh.
Moyo wangu panado, unaniponya nikiugua. Moyo wangu panado, kwako sina mashaka. Moyo wangu kipotabo, unaniponya kila saa. Moyo wangu panado, kwako sina mashaka.
Wewe tena kwa kubadilisha mchezo. Stop. Hapo sina kucheza.
Lakini kwa mujibu wa ripoti nilivyoisoma, inaonekana Karama ndio alikuwa mtu wa mwisho kukutana na Zarishi, na uchunguzi umefanyika, inaonekana Karama ana hatia.
Eh, ndio. Hata mimi nilihisi hivyo. Kwa sababu hata hivyo moyoni mwangu bado nampenda.
Wewe mshenzi nini? Kwa hiyo ulifurahi ulivyoletewa ile ripoti, si ndio? Anyway, tuachane nayo. You okay? Kweli?
Let's start a new chapter, okay baby girl?
Hebu kunywa nne kwanza.
Ya, mwanangu sasa hivi naona shapu, maana hapa katikati kulikuwa kuna sekeseke sana, lakini sasa hivi mambo si mabaya.
Ya, ni kweli. Na nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu kwa muda mfupi tu nilihisi kama natumikia mwaka mzima. Yaani hili swala lisikie tu kwa mwenzako.
Ya, ni kweli wanasema ukubwa ni kuweza kukutana na mazito alafu ujue namna ya kuyatatua, lakini kwa hili hapa naona ni Mungu mwenyewe kaweza kasababisha mpaka sasa hivi tuko hapa na kila kitu kinaenda sawa.
Ya, upo sawa kabisa. Yaani ni Mungu tu, kwa sababu nilifika kipindi kawa sina amani. Na sasa hivi namshukuru Mungu kwa sababu nitakuwa sio kujificha tena kwenye mapango. Sitakuwa kama ndege. Na kingine, polisi kuniacha kwenye hili sakata. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kingine leo hii naweza nikasema nikajivunia Tanzania ni kwangu. Tanzania nyumbani. Kwa hiyo kama sio wewe ningekuwa niko mbali sana.
Sasa hivi Tanzania ni ya kwangu. Wakati ule pale mwanangu ulikuwa unalia unasema unataka uondoke, lakini sasa hivi Tanzania ni ya kwangu.
Ya, naweza nikasema nakushukuru sana kwa mawazo yako. Maana bila mawazo yako sidhani kama ningekuwepo hapa.
Ya, sure. Leo upepo unaona kama umezidi fulani hivi.
Ya.
Japo
Wewe si umeamua kuja kujichimbia huku sehemu isiyokuwa na kelele,
sehemu haina kelele, una enjoy.
Marastafari.
Rastafari never lie. Ukiwa huko huku unaweza ukafanya chochote na mtu asijue uko wapi unafanya nini.
Nimesha kufunga ndugu yangu. Sijui huko ulipokuwepo ulikuwa uchezi karata.
Ehe. Sasa Bushiri ameshaondoka na huu ndio ule muda wangu wa kujiachia sasa, nikiwa kama Father House. Oh yeah. Nishazoea kuona swala, ila sasa twiga kashaingia ndani ya mjengo. Oh my God, life is so sweet. Ah.
Yeah. Oh, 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 oh. Mm, mm, mm. Safari ni hatua, mimi nawe tutafika, mimi nawe tutafika. Oh my love, tuzidi kuomba dua, milele tutafika, milele tutafika. Oh my love, kisimani nimetwama, nimezama mazima, siri ya mtungi haijuae kata. Oh, amini kwako nishakwama, umeniweka kwa mtima, ubazito limenikamata, mimi naona
Okay, madam.
Hebu nitolee uchizi wako bwana. Nenda kaoshe gari huko.
Okay.
You look nice today.
Thank you.
But this is my friend ambaye nilikwambia atakuja leo. Na huyu ni my sister Ashley. And sister, huyu ndo rafiki yangu Anna.
Welcome. Be free, feel at home.
Okay, thank you.
Afu mbona hujampa mwenzako chochote kitu?
Huyu ni mgeni mwenyeji.
Ubi yako sipendi. By the way, mi naondoka. Afu sijala. Kwa mtu aniwekea chakula. Na Tony mwambie oshe gari. Leo sitotoka na gari. Tatembea, nataka nipige picha, si unajua? Tangu nimefika hapa sijatoka nje.
Sawa. Angalia lakini usije ukapotea huko.
Siwezi potea. Afu kamera yangu nilinunua airport, sijui kama inafanya kazi. Can I take a picture of you guys?
Yeah.
Okay. Wow, you look nice.
Thank you.
Okay. Mi naenda. Baadaye. Take care.
Kidola, jana bado kidogo nimfumanie mpenzi wangu.
Baby girl. Yaani wewe na wewe boyfriend wako jamani, atakuja kukuua. Mwambie basi hata awe anapunguza kidogo maana. Hata hivyo sijali mwaya. Leo umekuja nyumbani hapa tucheke cheke movie kidogo, tupunguze stress. Maana mwenzio nilikuwaga na stress. Kuna movie inaitwa Kisasi Bubu naiangalia. Haya, tuangalie. Okay. Sasa baby girl, mimi niko nje hapo mara moja.
Okay, sawa.
Mrembo, mambo vipi? Naona unateseka kupiga picha mara ujipige selfie. Mimi ningeomba nikupige picha kwa sababu umependeza sana.
Okay.
Asante.
Yes. Unaonaje?
Okay, nice. Nzuri sana.
Nilikwambia umependeza. Umrembo. Okay. Ah, naitwa Franco. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Ashley.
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 Yes.
Oh, Ashley, kama hutojali ningeomba namba yako ya simu.
My phone number?
Yeah.
Okay.
Sikutegemea kama utawahi kiasi hichi. Ila pia niseme asante kwa kuwa umeenda na muda.
Hata usijali. Nilivyoona simu yako tu ilinibidi niwahi. Wewe.
Ah. Sorry. Kidora. Mimi natamani nikwambie ukweli wa moyo wangu ili usiishi katika hukumu ya kila siku, usijua kifungo chake ni kipi. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Mwanaume yeyote atakaye kuona atavutiwa na wewe. Lakini mimi naweza nikawa tofauti na wanaume wengine wote. Najua na nautambua moyo wako. Lakini Kidora, kusema ukweli sina hisia zote juu yako.
Huyu unamwona kwanza anakuja. Umeona? Unampa ta.
Hapo ndo naongea.
Ukishakuwa umempatia huyu yuko sorry, yani lile onge kwanza limtoke. Ikishakuwa limemtoka ndo unazungumza sasa.
Okay, kwa sijaelewa.
Hebu nitolee uchizi wako, nenda kaoshe nini?
Aya, kaa.
Kaoshe gari.
Hebu nitoe chizi wako hapa.
No, nani triggers sana. Okay.
I'm sorry. Ilo neno naisema baadaye.
Kuna na deki.
Hiyo kitu, hiyo utoleo chizi wako naisema baada ya kumpiga.
Mpishi ni mshenzi huyu.
Sasa mbona udeka umekutoka mdogo wangu?
Okay, basi sawa.
Okay. Take two, endelea. Cheza sasa.
Ingia kwenye mchezo, ingia kwenye mchezo. Nashuti Recho kama
Mikono hapo juu. Okay, action.
Ila nalitoto fulani vile meumbika, figa namba 8 linanichanganya. Oh. Yeah, madam, I'm here. Okay.